So jana mliweza kupiga President Ruto na kiatu ama Sadak. By the way ni Sadak hiyo kitu. Na jamaa alikuwa gangari, aliikinga na mkono yake pale na akaweza kuiondoa. But the video was this. Kuna jamaa I think sijui intention yake ilikuwa gani. Yeye alikuwa anashika tu Sadak hivi na absolutely ni kama venye alishika hivi jamaa fulani akakuja tu akaibang kama vile watu wa volleyball wanapigaga boom, na unfortunately I think kwa akili yake aliaim tu kuiondoa, lakini I think ikaenda kwa direction ikapata President Ruto pale. Labda hata mwenye alikuwa anaigonga, mimi nikiona kulingana na the video hakuwa na aim hiyo video itafikia hiyo Sadak itafikia Ruto, na unfortunately sorry, ikamfikia. Jamaa akagongwa pale, lakini ilikuwa Sadak, ile kitu ilikuwa nao ni vumbi tu, lakini akaweza kujikinga na nadhani aliumia. Sadak haiwezi kuumiza because it's just a plastic anyway. Kuna wale walisema oh, it's not a good act. Actually haikai picha mzuri sana even though wanasema President Ruto amehusika na vifo mingi sana, so he deserve much pain, but kuna ile verse tu inasemaga ombea adui yako when things goes wrong and maybe at the end of the day mambo inakuwa fine, but that's how it went yesterday and everything was fine. So we are not in much worry. What we are worrying is that mambo iko hivyo. So mimi I'm not in that point. Kuna this video I saw here of Eric Omondi, a very just sad story of this gentleman who lost 9 members of his family. You can imagine that is the size of the grave. Unajua watu wameenda mazishi na mumekuwa mkiona the normal size of the graves. Imagine that is a grave. That is so sad. Like this is a tragic. Na unaona like losing around 9 members of your family. You can imagine wewe ukiamua kuhesabu watu wa familia yenyu, 9 of them. It's a very big loss by the way. Na may God grant this guy peace because we hiyo sasa ni loss. Hiyo hata inaweza kufanya ukuwe traumatized. Unaweza kuwa hata ni wewe ni wazimu by the way. Imagining that 9 people of your family, friends who are close to you, you will never see them again, you never have a conversation with them. And some of them even their kids here, you can see some of them their kids. Just if you want to get this full video, just visit at Eric Omondi page, absolutely utaona this story. Na mimi nimeona hivi nikasema we, if they are the people with the pain, hawa sasa ndio wanakasikia by the way. And may God grant peace to this gentleman and entire family wenye wamebaki. And inasemekana ni moto ilishika kwa nyumba and unfortunately akapoteza all those family members. May God heal his heart. It's very sad by the way. Kama kuna kitu inauma, eh? If one of your family member anaweza kufanya ukuwe like traumatized ama unaweza kuwa una, now what about 9 people? This story came across, kuna another family, kuna another tragic ilitokea pale side za Nakuru mahali kunaitwa Solai, where ile damu ya Patel, CK Patel iliweza kuteremsha maji na ikabeba so many families na ikabeba kijiji karibu mzima, and that is the days of many people. Yani unaenda mazishi, eh? Yani mpaka mnachoka, yani unazika watu unachoka. And that is so bad. And may God grant these people of the family. You can really support them ukiwaona pale kwa page ya Eric Omondi. And I just felt to talk about this because we kama kuna uchungu ingine by the way, unajua sisi tunakuanga na a lot of complaints. When you see such kind of things, you don't have to complain. When you see your family is well, when you see your family members, hata mnaweza kosa chakula lakini mnaonana, yeah? That is something that you're supposed to thank God na kuappreciate Mungu sana. Like losing all these family members, losing all this, I don't know hata sijui ku recover such a gap inaweza kuchukua how many. Hata ukioa ama urudishe hiyo watu 9 kwa familia moja na mkuwe na the same happiness. We, this is so bad, so bad, so bad. May God grant this gentleman peace of mind na Mungu amsaidie sana. And That is one of the saddest story that I've met this week. And I hope you, as you pray for today, just remember this gentleman. And I know there are so many people wenye wanakapitia, but remember this gentleman at the end of the day, and God will grant you blessing.